Hii ni Knews Habari.
Mkandarasi nakuona. Jana ulitaka kuongea, njoo ongee leo kuhusu hii kazi.
Tatizo letu kubwa ni hela. Tulikuwa tukifanya kazi ambayo tulikuwa tunaomba hela hatujalipwa. Na kuna miradi mingine sehemu zingine ambayo tulifanya kazi juzi tulikuwa tumelipwa. Madeni yetu yanafika kama 342,000 ambayo tulikuwa tunaomba tulipe. Kazi iliyobaki kununua mabomba yapo. Kuchimba mtaro ni kazi ambayo tutegemea ndani ya wiki 2 tumemaliza. Kwa tulikuwa na
Kwa mabomba mmeyaleta huku watu wapige nayo picha.
hapana, mabomba hayo si ilikuwa tu nani tuyachimbe mtaro tuyafukie. Sasa tumeishiwa nguvu.
Lakini yani kufanya kazi kwenye mkataba si unajua maana yake?
Tunajua
Hizo sababu nafikiri zitakusaidia.
sababu zinaweza zikasaidia zisaidie, lakini tatizo kubwa tu kweli ni kwamba hela.
Kwetu sisi hazitusaidii. Unapokuja kuomba kazi unatakiwa uwe umejipanga.
Ni kweli tumejipanga.
Ulipopewa advance unatakiwa utimize kazi, uendelee na kazi.
Advance sasa
Site meeting ya mwisho ulioambiwa, si mlikubaliana? Tatizo haukuwepo kwenye kikao. Kwani wewe ndo mkurugenzi?
nilikuwa ni ground. Swala la advance tulipewa advance hapa milioni 54. Tulipewa,
Mlikubaliana kukamilisha tarehe 25 Novemba, hamkukubaliana?
tulikubaliana.
Sasa sikiliza.
Sasa tunaomba tu
Sikiliza. Kama mlikubaliana kumaliza kazi tarehe 25 Novemba, tarehe 25 Novemba si kesho kutwa? Tunataka kazi ikamilike. Imeshindikana, tutaishiana hapo, mtapigana final account, mtatupisha. Sisi tunataka Tunduru ipate maji. Hapa hakuna bla bla.
Ni sawa
Sitaki maelezo yoyote. Ukaongee na huyo mkurugenzi aliyewatuma. Tena akiona kiongozi anakwenda kwenye mradi umwambie hiyo ndo kipaumbele chake. Huko anakoenda sijui uwakilishi, sijui kufanya viduasha gani, hiki ndo kipaumbele. Tunahitaji mkandarasi ambaye yuko committed. Tunahitaji mkandarasi aheshimu mkataba. Kilichobaki ni kilomita 2 kutoa haya maji hapa kuyapeleka kwenye tenki, si ndio?
sawa.
Kilichobaki uweke pampu ili mweze kuyavuta maji mpeleke pale, mrudishie miundombinu mlio disconnect. Alafu wewe ni mkandarasi gani unaye disconnect huduma kabisa? Mmekata kabisa maji huko yasiende kwa sababu ili tenki sijui ipo kwenye ukarabati sijui kufanya nini. Watu hawapati maji karibia miezi yote hiyo. Haiwezekani.
Mheshimiwa, tujafanya hiyo kazi sisi, hatuja disconnect. Laini ya zamani ipo pale inafanya kazi, ni wao tu matatizo yao ya kifedha. Na sisi hata hiyo advance unayozungumza tulilipwa ndani ya mwezi mmoja, mamlaka wakadai irudishwe.
Sasa ndo nakwambia hivi, Wizara ya Maji inataka kazi, sio maelezo.
Nimekuelewa sana mheshimiwa, nimekuelewa sana.
Umenielewa vizuri mzee wangu? Tunachohitaji ni kazi. Kwa hiyo sisi baada ya tarehe 25 MD Swasa,
Nipo huko.
pamoja na kwamba taratibu za kutengana na hii mamlaka ndogo ya Tunduru imefanyika, unatakiwa uendelee kusaidia huu mradi tuone mwisho wake ni nini, ili tupate maji, si ndio Dasi?
Sawa. Ni sahihi.
Tusiseme tu kwamba tumewatenganisha. Tumewatenganisha, je, wana uwezo wa kukamilisha huu mradi? Si ndio? Sisi tunataka huu mradi ukamilike.
Ndio.
Sisi tunataka maji, hatutaki kitu tofauti. Kwa hiyo tarehe 25 MD mnaanza kuangalia taratibu za kuona kwamba wapi tunaishiana nao. Hii kazi mfanye force account, tunataka maji pale mjini. Sisi tunataka maji kwenye tenki ili watu wakapate huduma. Mkandarasi anapotekeleza mradi lazima achukue komponenti zile za msingi kwanza. Chimba, tafuta chanzo cha maji, umekipata, jenga tenki, umepata, toa maji kupeleka kwenye tenki. Inachofuata ni distribution kwenye jamii. Yaani hizo ndio kazi za msingi, sio kuleta bla bla, sio apake pake rangi jengo. Si tuna shida kupaka rangi jengo jamani? Si shida yetu maji, si ndio ndugu zangu?
Hii ni Knews Habari.